Burudani zimekamilika katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Yalikuwa ni michuano ya African Football League, michuano mikubwa kwa timu kubwa. Tumeona timu kubwa zenye uwezo zikipapatuana katika uwanja huu na matokeo kwenda kwa sare kwa sare. Si Simba wala si Al Ahly ambaye leo ameweza kuibuka mshindi dhidi ya mwenzake. Hapa niko na shabiki wa Simba, ni Nguli Kindakindaki ambaye nataka kuchagiza naye mawili matatu kuhusiana na mchezo huu, alikadhalika pia michuano hii. Madam, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Au uko poa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mechi salama, uzima upo. Tumefurahi. Yeah.
Umefurahi kweli? Mbona lakini naona kama sura yako haijafurahi furahi hivi. Nini tatizo hasa?
Mimi nimefurahi kwa sababu tumecheza na timu kubwa, timu kubwa Afrika, timu ambayo ina makombe mengi. Hata kabla ya hii mechi tulishazungumza tukasema tunakuja kucheza na Al Ahly, hatuchezi na EF. Ni timu ambayo tayari imeshajipambanua kwenye michuano mikubwa, ni timu ambayo ni kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kupata draw mbele ya Al Ahly ni kitu kikubwa sana kwetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata hii draw, basi tunaangalia mechi ambayo inakuja nyingine.
Okay, nikirudisha memori zangu hapo nyuma, katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, mechi mbili za mwisho ambazo umekutana na Al Ahly uliweza kumtandika, kumgaragaza, lakini leo tumeona umeweza kupata sare na mchezo wa marudiano utafanyika kule Cairo nchini Misri. Unadhani kuna dalili yote unaiona ya wewe kusonga mbele au ndo umefikia pale wanasema tulipofika ndo tumefika?
Mpira unabadilika, hauwezi kuwa sawa misimu yote. Kama tuliweza kumfunga Ahly kwa Mkapa mara mbili kwa misimu mara mbili mfululizo, means kwamba sio kwamba na mara hii pia tungeweza kumfunga. Kwa hiyo na yeye pia anakuja kivingine na amekuja kwa kujipanga. Kikubwa ni kwamba kama sisi tunaweza kupata tunaweza kudraw naye hapa, pia tunaweza kupata ushindi nyumbani kwake, kwa sababu huu ni mpira, mpira unadunda na mpira unachezwa. Chochote kwenye mpira kinawezekana na hakuna chochote ambacho kinashindikana kwenye mpira. Kwa hivyo na imani kubwa kwamba tukizichanga karata zetu vizuri kwenda kupambana naye nyumbani kwake tutapata ushindi. Ni timu kubwa, lazima ujipange namna gani ya kwenda kupambana na timu kubwa, namna gani ambako utaenda kupata matokeo nyumbani kwake, kwa sababu ukiangalia Simba inachopaswa kwenda kule kapata ushindi, kwa sababu ushindi ndio unaweza kutuvusha kwenda hatua ya robo finali. Tusipopata ushindi, wakipata draw, manake wao magoli mawili ya ugenini anawabeba, advantage ya magoli mawili ya ugenini wanayo. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunataka kwenda kupata kule ni ushindi. Tukipata magoli mawili na haya mawili, manake tunaenda kwenye hatua ya mkwaju wa penalti. Maana tuna nafasi kubwa ya kuweza kuvuka kwenda hatua nyingine. Ni sisi tu wenyewe kuzichanga karata zetu vizuri, na kwenye mpira chochote kinawezekana. Wao wanaweza kupata draw nyumbani kwetu na sisi tunaweza kupata ushindi nyumbani kwao. Yeah.
Okay, hakika anasema kwamba tunaweza kusonga mbele. Simba hii ambayo tumeona sasa hivi imekuwa ikicheza mechi kadha kadha wa kadha. Tumeona defense line yake imekuwa ikivuja sana, na maana karibia kila mechi itakayocheza mara nyingi imekuwa ikiconcede magoli na magoli ambayo wengi wamekuwa wakiyalalamikia. Kwa mfano kama leo tumeona lawama nyingi sana watu wakizitoa kwa Shomari Kapombe, hasa pia na kipa Al Salim, ya kwamba hawakutimiza majukumu yao vizuri. Wewe hilo unalionaje ukiwa kama mshabiki wa Simba ambaye una uchungu na timu yako? Je, ni kweli wanayosema wenzako kwamba defense kama haiko poa poa, au wewe unaonaje?
Mpira ni mchezo wa makosa, na pia hata ukiangalia msimu huu karibia magoli mengi ambayo tunafungwa. Simba msimu huu inaruhusu sana magoli, ina defense yake inaruhusu sana magoli. Na ukiangalia magoli mengi kweli yanatokea pembeni. Nafikiri ni kitu cha kuangalia, kocha angalie nini cha kufanya na kwa nini inakuwa hivyo. Lakini kwangu mimi mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza ukawa uko vizuri, ukawa na defensive nzuri, namba 2 namba 3 ukawa vizuri, lakini mpira unaweza ukafungwa kwa namna yoyote ile pale. Kwa hiyo ni mchezo wa makosa na makosa yanafanyika, na kama makosa yanafanyika yanatakiwa yafanywe kazi na mwalimu anatakiwa angalie kwa nini tunafungwa magoli mengi na mpira unatokea. Hata leo ukiangalia goli la kwanza mpira umetokea pembeni kwa Shomari Kapombe, na goli la pili pia mpira umetokea pembeni, kipa baadaye upangusia cha nje, yeka upangusia ndani, mtu kamalizia goli. Kwa hiyo ukiangalia haya ni makosa na ndo mpira, yani hii ndo burudani ya soka. Yani lazima ufanye makosa mwanzo wako adhibu ili ujifunze kutokana na kosa ulilofanya ili uweze Marekebisho makosa yako, na hiki ndicho ambacho kimetokea leo, na nafikiri kwamba Robertinho, Mr Objective, ataona kitu gani ambacho kimetokea na atafanya marekebisho makubwa na tunaweza tukapata ushindi nyumbani kwao. Mimi na imani hiyo Simba inaweza kavuka. Kwa hiyo ni chochote kwenye mpira kinawezekana. Kwa hiyo makosa yapo na yametokea, na kwenye mpira yanaonekana na watu wanayasema, na kweli msimu huu tunaruhusu sana magoli, tunafungwa hata kama tunapata ushindi lakini tunafungwa sometime, tunapata draw lakini tunaruhusu magoli, lakini na ni kazi ya mwalimu kuangalia ni wapi ambako tunakosea na nini kifanyike ili kutibu haya majeraha ambayo tuna au kutibu huu ugonjwa wa msimu huu tunakuwa tunaruhusu sana magoli. Yes.
Okay, huu msimu tumesema tunaruhusu sana magoli. Hakika unamzungumziaje Ayubu Lekred?
Ni goalkeeper mzuri.
Kwa nini umetabasamu na kuonyesha tashtiti?
Sikutegemea ukiniuliza hilo swali. Najua watu wengi wanatoa lawama, lakini mimi siku zote naamini, narudia usemi wangu kwamba mpira ni mchezo wa makosa, na timu inapocheza inacheza pamoja, teamwork, na makosa yanapotokea ni makosa ya wachezaji wote. Hata unapokuta goalkeeper anafungwa, unaangalia makosa yalianzia wapi mpaka mpira unamfikia goalkeeper. Kwa hiyo kwangu ni goalkeeper mzuri, aendelee kuaminiwa na atafanya vitu vizuri.
Okay, wewe ungekuwa Robertinho leo ungempanga nani, Ali Salumu au Ayubu Lekred au Abel?
Mimi yoyote yule ambaye ningekuwa naye mazoezini ninawaona kila siku kama kocha, yoyote ambaye angekuwa ananishawishi kumpanga ningempanga. Ningempanga hata Manula ambaye hajacheza muda mrefu, kama ananishawishi ningempanga. Kwa hiyo nafikiri walimu ndo wanakaa na wachezaji, walimu wako na magolikipa, wanaangalia nani aanze, na kila golikipa yupo Simba kwa ajili ya kucheza, yupo Simba kwa ajili ya kuiletea Simba makombe, yuko Simba kwa ajili ya kufanya vizuri, yuko Simba kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Simba. Na kama yuko pale kwa kazi hiyo, lazima kila mtu apate nafasi ya kucheza na iweze kutumikia klabu yetu.
Okay, wewe umekuwa ni shabiki wa Simba tena nguli kindakindaki. Unamzungumziaje kocha wako Robertinho? Kama ungepata nafasi ya kukaa naye meza moja na ukaambiwa umshauri at least kitu kimoja, ungemshauri nini yeye kama kocha?
Kwanza ni kocha ambaye ana mbinu za kucheza na timu kubwa. Uliangalia tulivyokuwa tunacheza, hata magoli yetu tumeruhusu ni magoli ambayo ni makosa ya kiuchezaji, yani makosa ya wachezaji. Lakini ni kocha ambaye anajua namna gani ya kukabiliana na timu fulani. Ni kocha ambaye anajua namna gani ya kupambana na timu kubwa. Mimi leo ningekutana na Robertinho ningemwambia tu atusaidie kutibu ili tatizo la kwamba msimu huu tunaweza tukapata ushindi au draw, lakini tunaruhusu sana magoli. Yes.
Okay, huyo ni shabiki wa Simba anasema kama angelipata nafasi ya kukutana na Robertinho angemwambia atafute mwarobaini wa kutibu defense, defense inavuja, na Wanaswahili wanasema wacha inyeshe tujue wapi panapovuja. Simba na kibarua kigumu katika mechi ya marudiano pale jijini Cairo, nchini Misri, akirudiana nao Al Ahly. Nini kitatokea? Tukutane wakati mwingine. My name is James Mapunda kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.